Allahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya ayuha muslimun, Mada yangu leo tutazungumzia maisha ya kaburini.
Unamaliza.
Ya ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, ma min yaumin jadid, haikuwa siku mpya, illa al-ardhi takhafika, isipokuwa ardhi inakuogopea wewe.
Nitakwambeni nipige mimi. Moja ndaeni
Wa yaqulu al-qabr, na kaburi linasema, ya ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, tamshi, unatembea, ala dhahri, juu ya mgongo wangu, wa masirika, utakuja kaa wewe batini, katika tumbo lako.
kama watatu.
Watadhhak, na unacheka, ala dhahri, juu ya mgongo wangu, thumma tabki, kisha utakujalia, fi batini, katika tumbo lako. Watafrahu, na unafurahi, ala dhahri, juu ya mgongo wangu, thumma tahzun, kisha utakuja huzunika, fi batini, katika tumbo lako. Watudhnibu, na unafanya madhambi, ala dhahri, juu ya mgongo wangu, thumma tuadhibu fi batini, kisha utakuja adhibiwa katika tumbo lako. Ya maghrur, wataakulu, na unakula, shahwat, na unaleta matamanio, ala dhahri, juu ya mgongo wangu, thumma yaakuluka dud, kisha utakujaliwa mwili wako na mafunza, fi batini, katika tumbo lako. Ya maghrur, ewe mwenye kudanganyika na dunia. Wa yaqulu al-qabr, na kaburi linasema, ana hufratu min hufrati nar, mimi ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto, in asatu, utakapoasi. Wa rawdat, na ni kiwanja, min riyadil janna, katika viwanja vya peponi, in ata'tu, utakapotii. Ya ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, wa yaqulu al-qabr, na kaburi linasema, ana baitun wa hasad,
Sasa nishaiona message tayari. Kutoka huko.